Yako.
Fresh mambo.
Poa.
Samahani dada. Kwema.
Poa.
Uko poa?
Poa.
Samahani dadangu.
Bila samani.
Nimekusimamisha hapa na jambo moja la muhimu sana kwa upande wangu.
Hata usijali.
Kiufupi bwana dadangu, mimi nina jambo langu la muhimu sana kwa upande wangu.
Jambo gani hilo?
Wewe unavyoniona mpaka dakika hii niko single.
Kwa umeniita hapa alafu uje uniambie wewe uko single. Kwa hiyo kama uko single nikusaidieje?
Hata swali zuri. Kwa kuwa niko single nilikuwa nahitaji sana na mahitaji makubwa sana kuwa na mke. Kwa sababu nikijiangalia umri umeshafika, nikiwa single kama hivi inakuwa haipendezi. Ndio maana nimekusimamisha ili niweze kukuelezea jambo langu. Ikiwezekana tuishi pamoja kama mke na mume.
Kwa hiyo wewe shida yako nini?
Shida yangu mke. Na mke wengine si mwingine ni wewe yani
Hivyo kuna kichaa eh? Yaani wewe umeniona leo tu afu anze kuniambia oh, mimi nahitaji uwe mke wako. Sijui usingeniona leo ingekuwaje? Ungemwambia nani?
Sasa baada ya kuonana na leo au jana, hiyo haimaanishi. Mapenzi ni kama ajali, inapotokea ndo hapo hapo.
Hivi wewe kaka unajielewa kweli?
Niko timamu na ndio maana unaona tunaongea kisentence zinaeleweka. Kwa kukuona kwangu leo sio sababu ya kufanya mimi nisiongee la moyoni.
Sasa mimi nikwambie, mimi sitaki kuolewa na wewe wala kuwa na wewe. Na sitaki unisumbue tena, niache niondoke.
Ngoja kidogo. Sorry. Hebu kuwa mwelewa basi. Eh? Kuwa mwelewa.
Wewe vipi? Sitaki.
Kwa hiyo nataka kuniambia huyu mimi ninaongea ni upumbavu.
Ndio, ni upumbavu tena sio kidogo. Naomba uniache. Siku nyingine ukiniona, usije ukathubutu kunisimamisha na kuanza kuongea uloko unaoongea sasa hivi. Sawa, eh, nahisi umenielewa.
Hebu sikia dadangu. Ngoja basi.
Wewe kaka, kwani una nini?
Sikia, mimi naomba unielewe basi.
Usiniache.
Vitu vingine ni ustaarabu unatakiwa. Nini sasa unapani?
Wewe una kichaa eh?
Mimi tena na kichaa?
Mbona unanilazimisha?
Hamna, mimi niko timamu tu dadangu.
Sasa mbona unavua shati?
Usijali dadangu. Joto.
Mbona uko kwenye kifua kama Mungu wangu. Hamna kitu.
Imebadilika nini? Kuvua nguo? Sasa dadangu, kitu sichokijua ni kwamba unaona hii kitu? Unaona vizuri eh? Umeiona hii? Yaani kwa taarifa yako usiojua kwamba ni siku sijai kukataliwa na mwanamke kwa sura. Yaani ukitaka usalama wa maisha yako unatakiwa uishi na mimi na si mwingine yoyote. Kama bwana mzuri kama wewe sasa cha kufanya hapo inabidi twende kwangu mara moja. Upi sasa uko wapi? Yaani ngoja kwanza kidogo nipandishe. Kama wewe hebu usiogope basi, relax sawa. Kuwa na amani, usiogope sawa.